Sikia wala sio pa kwenda. Na jioni ya leo umesikia habari za Yesu, wema wake, mpango wake mzuri kwa ajili ya maisha yako, na Bwana amekuleta hapa kwenye mkutano. Wengine wanakuwa wagumu, dini hazitatufikisha. Kitakachokufikisha kwa Mungu siku ile na saa ile ni ule wokovu uliopokea. Tunakwenda mbinguni kwa sababu tumemkubali Yesu mwenye mbingu, lakini tumemkataa Yesu, tukakubali dini, tukakubali madhehebu tulionayo. Mbinguni saa ikifika, ninakwambia dini haitakutetea, wazazi wako hawatakutetea, kazi ulionayo haitakutetea, usalama wako jioni ya leo ni wewe kuamua. Safari hii inahitaji maamuzi ya kwako, haihitaji maamuzi ya mme au ya mke au ya wazazi. Wewe ni wewe. Siku ile utasimama mbele za Mungu peke yako bila kuamua sawasawa. Jehanamu ni hatari sana, sio mahali pa kwenda. Wewe ambaye unajisikia mateso kwenye mwili, tutakwenda kuomba, lakini natamani nikupatanishe wewe ambaye bado haujaokoka. Dini unayo, lakini bado unahitaji wokovu, na Yesu ndiye agawaye wokovu. Wengine walikuwa wameokoka, baadaye wamerudi nyuma. Meacha imani na Yesu anakuona na uko ndani ya mkutano huu, umeenda kwenye maanguko, umeanguka dhambini. Leo ukifa leo, ile kwa ajali, ile kwa magonjwa, mbinguni huwezi kwenda. Ninakushauri Tanzania, ndugu yangu, mwana Nyamaherero, Yesu ana haja nawe, anakutamani. Kinachohitajika ni kubadilika. Geuka leo, mwamini Yesu upya, anza safari ya mbinguni upya. Yesu hana shida. Biblia imeeleza, mtume amesema, mtume wa Mungu amesema habari ya kumtazama nyoka wa shaba, ambaye ni Yesu Kristo. Huyo peke yake ndiye atakaye kusaidia. Saa ikifika, umelala mauti popote, Biblia inakutambulisha mbele za Bwana, hautapotea. Lakini kama utaridhika na dini ulionayo, ukaridhika na mume ulio naye, ukamnyima Yesu nafasi kwenye moyo wako, ninakwambia baada ya kufa hutafika. Sasa jitafakari upya, wewe ambaye wewe uliyeko hapa, na ndio maana tumeleta mkutano, ukutane na Yesu kabla ya saa mbaya haijakujia. Jioni ya leo Bwana na haja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, kama hujaokoka, njoo nikupatanishe na Mungu kabla haijaja siku mbaya. Maanguko ni mabaya, iwe kwa mwanamke au mwanamume. Dhambi za uzinzi, uasherati, dhambi zote za ulevi na uchawi na uganga ni mbaya, hazina nafasi ya kumfanya mtu afike kwa Mungu. Kitakachokusaidia ni kuamua. Mbinguni huwa tunaamua. Mungu anataka uamue leo akusaidie. Sasa wewe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha, ninaomba uinue mkono wako juu mmoja juu, inua mkono juu, inua mkono wako juu mmoja. Ninaeleza habari ninazozijua. Mungu ni mtakatifu. Saa usiyoijua, ninajua Bwana anasema na wewe sasa kwamba uamue sawa leo na kusamehe dhambi bila gharama yoyote, na hiyo ndio kazi iliyomleta Yesu duniani, atusamehe sisi sote, kisha atupatanishe, na baada ya maisha haya tuende kwenye ufalme wake. Naomba wewe ulionyosha mkono, sogea mbele, nakuombea bure tu, hapana gharama. Naomba usogee mbele, wasaidie mchungaji Ima, mtumishi wa Mungu pale, awapendwe, njoni mbele, tunaombea tu. Karibu mbele, wana wa Mungu.
Sogeni,
Pastor Ima, sogeza hao watu wa Mungu, wamenyosha mkono hao.
sogeni mbele, ni kuombewa.
Njoni kuwaombea tu watu.